Simba haijawahi kukoma kuwadhibiti wachezaji wakubwa katika historia ya klabu ya Simba. Wameshamzuia Hossam Hassan akija hapa akiwa star wa timu ya taifa ya Misri wakati ule, lakini pia akiwa star wa taifa wa klabu yake ya National Al alikuja hapa na bado Simba waliruka nao miaka ya nyuma. Ukiacha hivyo, ameshakuja hapa Bwalya, lakini pia moto akauonja hapa akiwa na Nkana Red Devils na wakaondoka hapa. Wameshakuja AS Vita hapa wakiwa kwenye ubora wao, lakini pia safari iliwakuta Simba akiwa katika ardhi hii ya Benjamin Mkapa anakuwa ni kiumbe mwingine kabisa. Mnyama Simba anatafuta nafasi yake kwenda shirikisho makundi kama ambavyo wamedhamiria kwa dhati. Wao wanasema mchezo huu ni zaidi ya uhai wa mtu. Ukiweza kusikia hivyo unaweza kuelewa ni kwa namna gani inawezekana mchezo huu ukawa ni mkubwa sana. Ukiangalia kwa ukaribu wachezaji wa Al Ahly Tripoli ni kama wajanja, ni kama waonyeshi siri zao kwa waandishi wa habari. Wanafanya mazoezi ya kawaida sana ya kuweka tu mwili moto ili sisi tumalize dakika zetu tuondoke. Nafikiri ndio wataanza siri zao. Huyo ni sehemu ya golikipa wa timu ya Al Ahly Tripoli, lakini golikipa aliyedaka mchezo ni yule pale, huyo nambari 13 ndio golikipa aliyedaka mchezo wa kwanza, na ndo huyo taratibu kwa mujibu anasogea kwenye eneo lake la kwenda kupasha misuli joto. Al Ahly Tripoli walitoa mchezo mzuri na bora sana kwenye ardhi ya kwao, lakini ulichafuliwa na vurugu zilizotokea, na inasemwa golikipa wa klabu ya Simba Aishi Salum Manula alikutana na kashikashi zao kwa kuwa alikuwa jukwani, hakuwa sehemu ya mchezo waliokuwa wanaanza kikosi cha mchezo ule. Hivyo tumeshuhudia Al Ahly Tripoli wamekuja na watu wenye misuli shaba, nazungumza mabaunsa ama watu wenye miraba minne au wale wafanya mazoezi kama maalum kama walinzi binafsi ama security, kwenye namna ya kutafuta kujiweka sawasawa na kujaribu kuepuka labda kama kutakuwa na rabsha yoyote kutoka kwa wenyeji wao klabu ya Simba. Lakini tuambie tu hapa amekuja National Ahly hakufanyiwa fujo, ameshakuja hapa TP Mazembe hakufanyiwa fujo. Zimeshakuja klabu kubwa kwenye ardhi hii ya Tanzania na zikufanyiwa fujo yoyote na mashabiki wa klabu zetu kubwa za nchi hii, Simba, Yanga na nyinginezo. Hivyo hata wao wanatakiwa waje, ila fujo isiyoumiza watakutana kwenye pichi pale ambapo klabu ya Simba watakuwa wanaamua ubaya ubwela. Wanamwaga mboga wanakula ugali. Yani kesho Simba hapa Waarabu wakimwaga mboga Simba wanakula ugali. Hakuna kutupa ugali wakati unajua kwenye mazingira magumu. Simba nitakuweka historia kuwa klabu ya kwanza kwenye ukanda wa CECAFA kwenda hatua ya makundi takribani mara tano mtawalia kwenye mashindano yote, ukichanganya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho huku barani Afrika. Si mara ya kwanza mnyama Simba kuwa kwenye mazingira kama haya na akafanya vyema sana. Hivyo bado matumaini ni makubwa kwa Watanzania, lakini pia kwa wapenzi wa klabu ya Simba, wanachama wakiongozwa na tajiri kijana barani Afrika Mohamed Mo Dewji ambaye tayari amefanya ubaya mwingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Tayari taarifa ni kwamba Elia Mpanzu yupo Dar es Salaam, Elia Mpanzu yupo Tanzania, Elia Mpanzu yupo Kariakoo, Elia Mpanzu yuko hoteli moja nyota 5 anakula kiyoyozi akiwa anajiandaa kuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Simba. Endapo tu Simba atakwenda hatua makundi, watapata nafasi ya kuongeza wachezaji kimataifa, hivyo wanayo nafasi na tetesi zimekuwa ni kubwa sana. Hivyo Mabulula ajue kwamba atakutana na vyuma vya Simba ambavyo tayari vimedhamiria ubaya. Shabalala amesema wazi kwamba mchezo huu kwao ni mchezo wa mwisho wa maisha yao ya msimu huu, kwamba ni mchezo wa msimu. Ukisikia mchezaji na nahodha mwandamizi kwenye kikosi cha klabu ya Simba anatamka maneno mazito namna hiyo, inatafasiri kwamba Mabululu atakuwa wa bulubulu, manake klabu ya Simba watafanya unyambilisi mbaya sana. Mavala yuko hapa, lakini pia Rafael Junior yuko hapa. Hivyo kesho ndo kesho, asemaye kesho kutwa ni mrongo. Na kizuri ni kwamba National Al Ahly tayari washaingia ubaridi, wamekimbia press na waandishi wa habari. Tafasiri wanajishtukia, wana wasiwasi mkubwa na kile ambacho kitawatokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukweli ni kwamba Watanzania tunaitaka hatua ya makundi kwa klabu ya Simba kama tunavyoitaka hatua ya makundi kwa klabu ya Yanga ambao wapo kwa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya CBE kule visiwani Zanzibar, lakini pia klabu ya Simba wao watakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa kuitafuta hatua ya makundi dhidi ya Al Ahly Tripoli kutoka nchini Libya. Hapa ndipo ambapo pamepakwa rangi zote za Simba na Yanga, mkaango utakuwepo hapa, wanyama wase. Hivyo ndivyo hali ilivyo. Mtizame Mavala, mzee mtu ubadi kabisa, ubaya kabisa, ubaya ubwela. Tunawakanga. Clifford Mario Ndimbo yuko hapa, nchi ipo hapa, mama ya Samia Suluhu na matumaini makubwa na mnyama Simba. Tushazungumza na Ahmed Ali, tumezungumza pia na Chiko Chikola, Chiko Ushindi. Hii ni Benjamin Mkapa na hapa ndipo shughuli inapotamatika. Chao.
Guys, okay guys, okay guys, okay guys, okay